Tumerudi Masai, fungua dimba, waambie mada yetu kwa siku ya leo inasemaje.
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: wajibu na madaraka ya diwani.
Ehe, mwishoni mwa wiki hii tutaenda kushiriki katika zoezi muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Tutaenda kuchagua viongozi wa ngazi mbalimbali ambao watakwenda kutuongoza, kuongoza hasa taifa letu kwa muda wa miaka 5. Tutaenda kuchagua rais, tutaenda kuchagua wabunge na pia tutaenda kuchagua madiwani. Na kama mnavyojua, diwani ana nafasi muhimu sana katika ngazi ya kata. Swali ambalo tunajiuliza leo hii ni je, majukumu na wajibu wa diwani ni upi mpaka sasa hivi? Najua kwamba miaka 5 mingine iliyopita mmewaona madiwani hao.
Kwa mtazamo wangu, majukumu ya diwani ni kutuletea maendeleo sisi wananchi, tukiwa na shida mbalimbali wapate kutusaidia, lakini utakuta vitu hivi vinakuwa ni vitu viwili tofauti. Mtu anagombea uongozi, nitawasaidia kwa mfano kama maji, kwa mfano kama shule, tutawasaidia, tutawasaidia, lakini matokeo yake wakishaingia humo kwenye huo uongozi, wakishapata hivyo vitu utakuta havitimii.
Hebu tuambie, mpaka sasa hivi umeyaelewa majukumu na wajibu wa diwani wako?
Kutoa elimu kwa vijana.
Kuwasaidia wananchi, kusikiliza malalamiko ya wananchi, kama vile kama huku maji hamna, umeme hamna.
Huku wapi? Huku wapi?
Mkundi.
Mkundi. Aha, hamna
maji, hakuna umeme. Tangu tumeanza kulalamika sio leo, lakini vitu vyote haviji.
Mama, hebu tuambie upande wako, maana umeongea vijana pale, tuambie upande wako wewe majukumu, maana wewe umeishi muda mrefu, ya wajibu na majukumu ya diwani ni yapi?
Mimi naona majukumu ya diwani ni kutuangalia sisi wananchi wakishirikiana na mwenyekiti, yaani kwa sababu diwani ndio wa karibu na wananchi. Kwa hiyo achukue malalamiko yetu, shida zetu azipeleke kwa mbunge na huyo mbunge aweze kuzifikisha huko. Lakini sasa matokeo yake hayo madiwani tunaona wanazunguka tu, sisi tunakiisha hapa kwa Chambo, hatumuoni huyo Chambo alichotufanyia. Wapo tu wanazunguka na magari yao. Kwa hiyo tumechoshwa na hii hali, hatuoni kama ana wajibu wote, mpaka inafika mahali hatuoni hata wajibu wa huyo wa diwani. Labda wajibu wake ni kugombea yeye huo uongozi na kula hela tu basi.
Tupate mwanga kidogo katika Zamandani, alafu tukirudi tutaendelea na mada.
Diwani ni kiongozi wa wananchi, kiongozi ambaye anawakilisha wananchi katika eneo lake la kata, kuhakikisha kwamba wanafikia malengo waliojiwekea, kuhakikisha kwamba wanafanya vitu wanavyotaka. Ni kiongozi yule aliyechaguliwa na wananchi ili kusudi aweze kuwawakilisha na kuwaongoza katika kujadili na kujiletea maendeleo yao. Kazi ya diwani imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni ya uhamasishaji na uelimishaji wa jamii iweze kutambua fursa na rasilimali walizonazo katika kuleta maendeleo yao, ili kusudi jamii iweze kupata fursa ya kukaa na kujadiliana mambo mbalimbali yanayowahusu. Kazi ya kundi la pili la kazi ya diwani ni msimamizi na mfuatiliaji wa shughuli za maendeleo, kwa maana ya kwamba miradi yote iliyopo katika maeneo yake au shughuli zinazofanyika anazisimamia kuhakikisha kwamba zinafanyika kama zilivyotakiwa. Katika mazingira yetu ya sasa, uhusiano wa diwani na wananchi wake unatofautiana kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kinadharia diwani anatakiwa kuwa karibu sana na wananchi, anatakiwa kushirikiana na wananchi na kufanya kazi zake kwa pamoja. Mipaka ya diwani sio mtekelezaji. Yeye hatakiwi kwenda kusimamia na kusimamia utekelezaji wa kazi. Anatakiwa kufuatilia, anatakiwa kushauri na kutoa miongozo. Diwani anapokosea, nguvu ya wananchi ni ipi? Kwa bahati wananchi, nafikiri sehemu kubwa nguvu ya wananchi ni kumkumbusha kwamba umekosea kama mwanadamu, na hiyo makosa hayo yatasemwa lini? Ni katika vikao ambavyo diwani anatakiwa kukutana na wananchi ili kusudi waweze kuelezea yale yanayowagusa. Lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi kama makosa yale yanakuwa ni makubwa ambayo wananchi wanataka wamkosoe au wamchukue hatua kubwa kwa diwani, ni kupeleka malalamiko yao katika ngazi za juu zinazohusika. Na mwisho zaidi ni baada ya miaka 5 wamnyime kura. Kwa upande wa diwani nafikiri Ni kiungo kizuri sana kati ya wananchi, shughuli za maendeleo za wananchi na watendaji na watunga sera. Kwa hiyo diwani ni kiungo, ni mtu ambaye yeye ndio angeweza kuchukua vile vitu vya kutoka juu, maelekezo kutoka juu na kuyaleta chini, lakini pia awe ni mtu ambaye anachukua maoni ya wananchi na mahitaji ya wananchi na kuyapeleka, ili kusudi yeye ndio daraja linaloweza kusaidia wananchi sauti yao iweze kufikia mahali inapotakiwa kwenda.
Tumeona zamandani na majukumu ya diwani. Mama, narudi tena kwako. Baada ya kuona zamandani, kuna kitu kingine ambacho ulikuwa hujakijua hususan katika kazi na majukumu ya diwani?
Wanahitaji kura au wanagombea uongozi kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini nilishasahau hapo kwamba wanaweza wakabeba hayo matatizo ya wananchi kupeleka ngazi za juu. Maana niliishia tu kwamba wanatafuta uongozi, alafu wakishapata wanaishia hapo, na yale majukumu ambayo ndo matatizo yetu sisi, shida zetu za siku nyingi zinaishia hapo. Lakini hapa nimepata mwanga kwamba mtu anahitaji uongozi, lakini akishahamasisha watu, akipata hiyo nafasi anasahau. Amina. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe badala ya kupeleka juu, sasa sijui kama yanaenda yanafika au hayafiki, ndo sielewi. Maana yeye ni mtu wa chini ambaye yuko karibu na sisi.
Diwani labda miaka 5 iliyopita ametekeleza wajibu wake?
Hajatekeleza wajibu wake. Tunatoa malalamiko, anaangalia matatizo ya wananchi, lakini hajatekeleza chochote.
Wajibu wake ni kuwa anatekeleza mahitaji ya wananchi, lakini kama angekuwa anatekeleza sasa hivi Mkundi ingekuwa na maji, umeme, hospitali, kituo cha polisi. Sasa hivi vyote tunavifuata mjini. Je, ikitokea tatizo sasa hivi huko Mkundi, kupiga simu polisi atafika saa ngapi kule? Au hospitali mtu kazidiwa kama mama wajawazito atafikaje mjini?
Lakini mnapelekaga nani malalamiko yenu?
Sasa tuyapeleke wapi? Yeye kama ndio yeye ambaye ndio yuko karibu na sisi, ambaye wajibu wake ni kutusikiliza sisi, kama tulivyosikiliza hapo kiundani kwamba yeye sio mtekelezaji, bali yeye anachukua hayo majukumu. Yeye ndo wa karibu yetu, ndo wa kutusikiliza. Kwa hiyo sasa kama yeye ndo wa kutusikiliza na asimamie hayo majukumu yake kuona kama yameenda sawa, sasa tutapeleka wapi? Sina maana tumefunga vinywa, tunabaki hapo, wao watawale, wamalize miaka yao, wale wanenepe, si tubaki hivyo hivyo.
Umesikia mama anasema wale wanenepe, lakini sasa hivi ngoja tupandishe watu, tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada. Tumerudi, tumeshusha watu, wengine wamepanda. Mzee, umeingia sasa hivi. Wewe unaona kwa mtazamo wako wewe, kwa kiwango gani unaona kwamba diwani wako ametekeleza wajibu wake?
Unapotoa ahadi, wewe kama ni kiongozi unagombea nyadhifa, wale wananchi wanakusikiliza wewe. Unapotoa ahadi, wanajua unaweka 1 2 3 4 5. Unapotoa zile ahadi, kuna wengine sisi unapokuwa unapozungumza vile yale tunakuwa tunaweka kichwani ili kusudi nini tunakupa kula wewe uyafanyie kazi. Sio kwamba unapotoa ahadi unachukulia propaganda, hapana.
Mimi nafikiri hajazingatia, lakini sijajua, labda pia inaweza ikawa yeye anafikisha hoja zikawa hazitendewi kazi, lakini na yeye alitakiwa atoe ripoti kama mara kwanza tulivyosema kwamba tunampa malalamiko yetu, au anakuwa ameahidi kwamba nitafanya hiki nitafanya hiki, alafu afikishi ngazi ya juu. Kwa hiyo mimi nadhani hajazingatia.
Muda wa miaka 5, mara ngapi unaweza kuzihesabu mara ngapi diwani aliitisha mkutano kusikiliza hoja zenu?
Diwani anazulula tu. Hamna cha kuitisha mkutano kwa sababu anajua hata akija atawasikiliza alafu itakuwaje. Yeye pale alipoomba kula ndio anaishia hapa hapo.
Wewe unaona diwani yako anakutendea haki?
Kwa kweli hata sielewi, sioni.
Maana huu hapa ndio umepata fursa ya kutoa sauti yako, kupaza sauti yako.
Hawatutendei haki si kwa sababu kile wanachoahidi hawakitekelezi.
My friend, where are you from?
I'm from Holland.
Okay.
Yes.
But today hapa inakwama.
Ongea, mimi nakuachia. Wewe si ndio
Nisaidie bwana, mpaka ning'oe meno ndio niseme vizuri. Nisaidie.
Ongea naye kidogo.
I'm from Holland, but I work in Dar es Salaam.
Okay.
Okay, Dar es Salaam.
Yes.
So what is this Mwanamwamba is dead about diwani? Do you know something is bwana hapa nikwama.
Do you understand what we are talking
No, I'm a little bit, but I don't speak Swahili very well.
You understand a few words?
Just a few words, yeah.
Anaelewa kidogo tu.
Kwa mbali.
Kwa wale ambao inabidi tuwatafsirie, anaelewa kidogo tu. Tumemchukua sehemu moja hapo, naye kataka kuingia kwenye minibus, kwa hiyo anashangaa shangaa.
Ndio.
Unashauri nini kifanyike kwa diwani hususan anayekuja?
Ndio maana sasa tunataka mageuzi, tunataka tubadilike, kwa sababu huyu diwani hafanyi haya kama yeye, ni kwamba labda ameona kuanzia huko juu hakuna la kumfanya, kwa sababu angekuwa anajua kuna la kumfanya asingefanya hivi wanavyofanya kutoa ahadi hewa. Lakini kwa sababu anajua hakuna cha kumfanya, mimi mmeshanipa udiwani, lazima nikae miaka 5 nitoke. Kwa hiyo najikusanyia kilicho changu hivyo. Sasa kwa sababu ndio hivyo, tunataka serikali ibadilike kuanzia huko juu, serikali ibadilike, kwa sababu kama serikali huko juu imebadilika, hata huyu diwani atakuwa anajua kwamba huko juu sasa sio pa kuchezea.
Mi naona ingekuwepo sheria kutoka juu, yaani kuwa akifanya hili awajibishwe, ndo tutakuwa na ahueni.
Na awajibishwe na wananchi, si ndio?
Ndio.
Au awajibishwe na
Na wananchi, apelekwe kwenye jopo la viongozi wake huko, ajadiliwe na yeye atolewe moja kwa moja.
Wajumbe wetu kutoka Morogoro wameongea wameongea sana, lakini maongezi yao yalikuwepo kidogo yana huzuni ndani yake.
Ndio sana. Sana.
Ehe, wanasema kwamba kwanza wanahitaji elimu, pili wanahitaji sheria itungwe ambayo inaweza ikawafunga hawa madiwani, kwa kuwa wameona kwamba madiwani wameona kama hii ni kiwanja cha kucheza mpira tu, wanakwanyua wanakimbia, na wenyewe hawana nguvu yoyote ya kuweza kuwawajibisha.
Wanakwanyua wanakimbia.
Kwa hiyo sheria iwepo, na ni kweli sheria iwepo.
Na mimi nimeona wananitazama kwa jicho kama vile wanataka kusema tumpe Masai ni udiwani, tumpe ni.
Hivi mkimpa huyu hali itakuwaje? Hivi mnafikiria mkimpa huyu hali itakuwaje? Maana amekuwa akijinadi sana kwenye minibus. Eti
Unaonaje mambo zitakuwa mzuri?
Amejifunza wewe, anaweza akafanya inavyotakiwa.
anaweza kufanya eh?
Sasa
Eh.
Ah, okay, mimi siwezi.
diwani mimi tayari kuanzia sasa hivi mimi diwani ya Morogoro.
Unakaa daa huku midiwani wa Morogoro. Masai, kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja, wafanyeje?
Tembeleni kurasa yetu ya Facebook hapo, tupia hoja yako, na kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo tumeandika, utajumuika na sisi ndani ya Morogoro.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke hapo.